Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na sura zetu. Tulianza na suratu Nas, leo tumefikia suratul Kafirun. Katika kuifafanua sura hii amefafanua katika clip pale unaposoma qul ya ayyuhal kafirun, anasema katika qul ya, hapo ni mada hiyo inatakiwa ivutwe haraka tano au nne au tano. Aya ya pili, la a'budu ma ta'budun, la a, hapo vile vile ni mada inatakiwa uvute haraka nne au tano. Wala antum aabiduna ma a'bud, umeona hapo wala mada unavute haraka nne au tano, anasema. Halafu an, hiyo ni ikhfa, inatakiwa uifiche hiyo herufi ya ikhfa. Wala an te, hiyo unaifichia kwenye nun. Alafu vile wala antum aabiduna ma a, ma vile vile kuna mada. Halafu mwisho neno a'bud, dali hiyo ni qalqala, inagongwa, ni katika herufi za kutubu jadi zile zinazogongwa, utasema ma a'bud. Halafu aya inayofuata wala ana abidum ma abadtum. Katika aya hii wala a, kuna mada inatakiwa uvute haraka nne au tano. Halafu wala ana, neno ana hapo hiyo alifu imewekewa kiduara juu kikubwa kidogo, anasema hapo wala ana ab, ina maana hapo hautoivuta wakati wa kuunganisha, utasema wala ana a, wala ana a, ina maana alifu wakati wa kuunganisha hautoivuta. Ama ukisimama basi herufi inathibiti na kuwepo, utasema wala ana, wala ana ukisimama. Ama ukiunganisha hiyo alifu hautoitamka, utasema wala ana abidum. Unaona abidum ma, ina maana kuna idghamu hapo, kuna abidum ma, tanwini mbele yake imekuja mim, kwa hiyo hiyo ni idgham. Halafu wala ana abidum ma abadtum, neno abadtum kuna dali hapo, dali utaingizia kwenye te, hautoitamka wala hapo hautoifanya kuwa ni qalqala, na maana dali hapo hautoitamka, utasema abadtu, abadtu bila ya kuitaja nini dali, ina maana dali hapo utaifanya kama haipo vile. Kwa hiyo utasoma wala ana abidum ma abadtum, abadtum. Alafu aya inayofuata wala antum aabiduna ma a'bud, hiyo tushaitoa hukumu zake katika aya iliyopita, imefanana nayo. Na aya ya mwisho lakum dinukum waliyadin, lakum dinukum waliyadin. Hivi ndivyo unavyoisoma Suratul Kafiruna. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.